Umelala au?
Ah, leo nimechelewa kuamka. Sasa nimechelewa kweli leo.
Vipi?
Poa, nani umenikimbia kitandani jamani?
Amna, nikasema nisikuamshe nitakusumbua. Si unajua nje kuna majukumu ya kufua, kufagia.
Ah, bwana. Ila sasa nikwambie kitu, umekosea.
Niambie.
Ulikuwa unatakiwa uniwahi kuniamsha ili niende kazini.
Basi nisamee.
Afu nimechelewa bana, sikia nikwambie. Unishie hamu. Ngoja nikuage jamani.
Haya, poa.
Asubuhi njema.
Haya, na wewe kazi njema.
Okay.
Haya.
Ah, kwa hiyo baby kiukweli siko sawa na njaa inaniuma kichizi yani.
Mume wangu mimi mwenyewe hapa nina njaa hapa, yani hata sielewi. Naona tu minyoo ya tumbo inanisumbua.
Sema nini? Kitu kikubwa nachokuomba kusikiza mke wangu, kwa sababu mapenzi ni maisha. Sawa. Alafu ni mtoto tu maisha, pesa zinatafutwa. Unaelewa? Kwamba ni sisi wanaume tukipenda tuoe, tunaishi pamoja inatosha.
Sawa baby, nimekuelewa. Ila baby inabidi sasa utafute kazi ufanye, utakaa mpaka lini?
Kiukweli mimi kama mwanaume lazima nipambane. Siwezi kukaa, lakini hii mipango Mungu ndo anapanga, huyu apate leo, kesho akose. Lakini design kwamba nitapambana sana.
Asante.
Yaani unajua nikikaa na wewe, yaani hata njaa kwa sisikii japo kwa njaa inaniuma.
Kweli. Asante. Alafu baby, unajua maisha kukaa nyumbani bila kazi sio mazuri. Wewe ni mtoto wa kiume baby, inabidi upambane. Baadaye tutakuja kuwa na familia eti.
Sawa, ina shida kwa mara tutapambana, haina shida.
Ah, baby simu inaita.
Nani?
Suma.
Ah, wewe sitaki bwana. Wewe unataka kunituma wewe.
Pokea bwana.
Sitaki bwana.
Pokea.
Ah. Huyo brother akipiga piga simu kazi yake kumtuma tuma mtu tu. Ah.
Amna bwana, pokea, huwezi jua.
Hebu pokea afu weka loudspeaker tumsikie wote.
Ah, okay.
Salama, shikamoo brother. Fresh niambie. Ase nipo nyumbani huko Kijichi huku. Nyumbani wapi sasa? Pale nanili kule Mbagala kuwa au kule Temeke? Ah, Temeke kule. Kuna nini? Asa huo mzigo ni upeleke wapi au wa nani? Eh? Do. Asante sana brother, huo ndo ndugu sasa. Kwa hiyo sasa mimi ninaweza nikaja lakini nauli sina. Haina noma, dakika 0 tu. Imeisha hiyo. Kibambani.
Mume wangu sasa inabidi ufanye haraka haraka.
Unaona Mungu amtupi mja wake sasa.
Aisee kwa kweli baby.
Kwa hiyo unafanyaje?
Sasa baby, inabidi uchukue kiroba. Sababu unaweza ukaenda kwa kutaka mandizi kibani, wewe baba kwenye kiroba shindilia mume wangu. Yaani wewe hivyo.
Basi poa, ina noma. No, no. Okay.
Ah, kuna kitu au umesahau au?
Sikia. Ngoja.
Okay baby, kuwa makini.
Poa poa. Shemeji. Ah, shemeji poko.
Niko huko, karibu.
Ah, asante shemeji.
Vipi, mbona mbio mbio?
Ah, shemeji bwana wewe.
Hey.
Mzima kwanza.
Mzima za huko.
Ah, shemeji si yuko kanipiga picha bwana. Oh, shemeji ana adabu.
Bwana, hamna usijali.
Bwana. Bwana basi yangu bwana, si unajua ishazo masiala. Sasa shemeji, mimi sijakuja kukaa sana. Kilichonileta hapa shemeji, nimefuata mzigo wangu.
Mzigo? Mzigo gani?
Ah. Shemeji naye ushaanza kilo kwani. Yaani mimi kaka kanipigia simu, kaniambia nenda pale kwa shemeji yako, utakuta mindizi yako, utakuta minyama yako, utakuta sijui hoho, karoti, nije nichukue, ndo maana nikaja aroba zima hili.
Humu ndani mbona hivyo vitu unavyovitaja vyote hata havipo.
Shemeji acha masiara bwana.
Haki ya Mungu tena kwa mimi nasema wewe.
Shemeji, hebu tikisa kichwa hivi nione kama akili timamu. Fanya hivi.
Zipo.
Kweli shemeji? Fanya tena hivi.
Ah, unanichosha basi.
Tikisa mara mwisho. Haya sawa. Kwa hiyo unawaambiaje?
Hamna hivyo vitu, labda tumpigie.
Mpigie bwana. Wewe unacheza na akili yangu sasa. Mtu unatoka huko unapita unakimbia kimbia, unakuja huko unajua kuchukua minyanya, unajua kuchukua mikaroti, unajua kuchukua mindizi kutoka Bukoba huko, afu unaambia mtu hamna.
Ngoja tumpigie, mimi sijapenda sana.
Sasa mtu unajisikiaje kama hivi ndio ungekuwa wewe sasa? Mtu unapoteza muda wako tu hapa.
Halo, mume wangu.
Niambie mke wangu.
Salama, yeye unatoka tumepata ugeni hapa.
Upi tena?
Mdogo wako kaja.
Sijua tu.
Hebu ongea naye kwanza msikie, maana mimi simuelewi.
Ah, eka loudspeaker wewe. Eka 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 loud.
Ongea naye.
Loud eka. Ah, yupo hewani. Sawa. Bana brother nimefika hapa.
Umefika mtoto wangu.
Bana.
Sasa shemeji yako kasemaje?
Hapa ananiambia kwamba oh sijui hamna ndizi, hamna chochote, nikaona hilo mbaya. Kaka hawezi mimi kunisumbua. Ndio kufuata ndizi zangu mimi niondoke, mbona tudanganyane tena hapa? Shemeji anataka kuninyima mimi.
Sasa mdogo wangu. Hivyo wewe hivyo kweli unaenda na tarehe kweli wewe?
Ah, nimekumbuka. Ah, ongea naye.
Unamaanisha nini sasa?
Mdogo wangu wewe kwani uko nchi gani wewe?
Mbona unazunguka nini tatizo kama mnanyima mimi niondoke?
Nisikilize. Issue ni kwamba wajinga ndio leo tarehe 1 mwezi wa 4.
Leo tarehe 1
Wewe unajipa ufahamu vipi mdogo wangu, mbona uende na muda wewe?
Sasa
Ndio bwana, hiyo karagabao bwana wewe. Yashapita wewe hapo, nishakudanganya kazi unayo.
Mume wangu achana naye huyu.
Imekula chura huyo.
Wewe hapa nitafanya nini? Mimi nimetoka nyumbani nakimbia na kioma hivi nilipoteza muda hivi.
Sasa shemeji, leo sikukuu ya wajinga. Tarehe 1 mwezi wa 4. Ndio nimekumbuka hapa. Kwa kaka umekudanganya, hamna mzigo wowote ila pole.
Shemeji, nimecheza na akili zangu. Kwa hiyo mnanifanya mimi sina akili.
Haya, umemsikia? Ila pole.
Ngoma ninaenda lakini ngoma draw.
Pole lakini shemeji yangu.
Nitachokuja kuja kukifanya nyumba na chuma moto serikali nini hukumu.
We, thubutu. Haki ya Mungu jamani.
For more updates, subscribe our YouTube channel Hashams TV.